Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa George Simbachawene ameagiza kukamatwa na kuwekwa ndani mkandarasi wa kampuni ya Nangonga Mohamed Nangonga na vibarua wake baada ya kushindwa kusimamia ukarabati wa barabara kuu ya Dodoma Morogoro katika eneo la Ihumwa, hali iliyosababisha watu watatu kupoteza maisha.
Mimi nimepita juzi jioni na jana nikafikiri mtakuwa mmemaliza, matokeo yake leo watu wamekufa. Hatuwezi kukubali. Hatuwezi kukubali. Chalinze nani alifanya?
Chalinze yuko ni mwenzangu, sio sisi.
Ni mwenzako, sio wewe. Wewe ajali zile nne hukujifunza?
Tulijifunza na si kwamba tukuweka alama kabisa hapa mheshimiwa. Mheshimiwa, alama zilikuwepo.
Ndogo sana mmeweka hapa karibu, mashimo haya yote mmechimba afu mmeweka karibu. Sikubaliani. Wale waliochimba, huyu mwenyewe mkandarasi, wamesababisha kifo cha hawa watu. Lazima tufutue hiyo somo. Wewe ni rafiki yangu, lakini kwa hili hapana. Kamateni huyu. Mweke ndani na wote wanaohusika na waliochimba wenyewe, wale wa vibarua wake wote weka ndani. Mimi niko tayari kabisa kuwa responsible. Haiwezekani watu wakafa alafu maisha yanaendelea kama kawaida wakati wanaosababisha hawa. Nataka mchukue hatua liwe fundisho hata kwa watu wengine. Na hii ni kwa nchi nzima. Na hii ni kwa nchi nzima. Hatuwezi kubali. Unafanya kazi ya ukandarasi ni lazima uchukue hatua za kuweka alama kuzuia. Lakini na TANROADS, na mimi nina maneno na nyie. Hamwasimamii vizuri wakandarasi wenu, wanasababisha ajali nyingi.
Akizungumza katika eneo la ajali, mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoani Dodoma, kamishna msaidizi wa polisi Nuru Selemani ameelezea chanzo cha ajali hiyo kuwa ni shimo pamoja na kutokuwepo alama za kuongoza madereva.
Majira saa 2 na dakika 30 usiku, ajali iliyohusisha basi la abiria pamoja na lori kama linavyoonekana kwenye tukio. Katika ajali hiyo kulikuwa kuna majeruhi wanne, watatu walikuwa kwenye basi lakini mmoja alikuwa kwenye lori. Lakini kwa bahati mbaya usiku wa kuamkia leo majeruhi huyo mmoja amefariki, kwa maana utingo wa lori alifariki. Kwa ujumla waliofariki katika ajali zote mbili ni watu watatu. Maana wawili walikuwa kwenye pikipiki, lakini mmoja ni utingo wa lori.